Kusema ukweli, tunajua fedha tulizozipata hapa ni wewe mwenyekiti na kamati yako ya Bunge ndio mlioridhia pesa zije hapa, lakini tunajua ni wewe naibu waziri pamoja na waziri mkapeleka pendekezo bungeni na bunge likaweza kutupa pesa. Lakini tunajua fedha hizi zimekuja hapa kwa mapenzi ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hebu tupige makofi na akina mama vigelegele mpaka rais kule Ikulu aweze kusikia. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kamati ya kudumu ya Bunge TAMISEMI na Mheshimiwa naibu waziri wetu wa TAMISEMI kijana wetu Ndejembi, Mheshimiwa Mr. Msondo ambaye pia ni naibu katibu mkuu Wizara ya TAMISEMI, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, wajumbe wa kamati ya usalama ya wilaya na mkoa mlioko hapa, wajumbe waheshimiwa wabunge wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli wageni wetu, hebu tuwapigie makofi mengi wabunge wetu. Viongozi wote mlioko hapa, katibu tawala na timu yote ya mkoa, viongozi ngazi ya kata mkiongozwa na Mheshimiwa diwani Bene Kilimakala Bangi Bachomi, Chama cha Mapinduzi, wote mlioko hapa, wanajumuiya yote wa shule ya Mwang'alanga pamoja na wananchi wa Buhongwa na vitongoji vyake, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya Bunge na wajumbe wa Bunge, naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisheni sana. Naomba mjisikie mko nyumbani. Hapa mlipo ni wilaya Nyamagana, hapa mlipo ni jimbo la Nyamagana. Mbunge mwenzenu ambaye anaitwa Stanislaus Mabula, mtoto wa mjini, ndiyo mwenye jimbo lake. Naomba niungane na yeye, lakini pia niungane na wananchi na waheshimiwa madiwani na mstahiki meya na Chama cha Mapinduzi. Wakaribisheni sana sana katika shule yetu ya Mwang'alanga. Naomba mjisikie mko nyumbani. Kwa kweli siku ya leo kwetu sisi ni siku kubwa, kwa sababu leo tumetembelewa na Bene Kilimakala ambao kwa lugha ya Kifaransa nyinyi ndio mnaotupa fedha. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, mmekuja kukagua kazi ya mikono yenu. Tunajua kabisa mkoa wa Mwanza ni mkubwa na mngeweza kutembelea shule mbalimbali za BOOST na SWECP, lakini kitendo cha kuamua kuja Nyamagana, mimi na wenzangu tunasema asanteni sana. Tunachoweza kusema imani itaendelea kuzaa imani, kwamba pesa mlizozileta na mtakazozileta tena tutaendelea kuzisimamia ili Nyamagana iwe katika vichwa vyenu na mnapopanga bajeti na Nyamagana iwe ni kipaumbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kabla sijakukaribisha uweze kutembelea miradi kama ulivyokusudia wewe na kamati yako. Kipekee naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya wananchi, kwa niaba ya viongozi na watendaji wa wilaya Nyamagana kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na si mwingine kipenzi chetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anaendelea kutuheshimisha wilaya Nyamagana. Hebu naomba tumpigie makofi. Ninakuomba Mheshimiwa Naibu Waziri, utakaporudi naomba utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais. Naomba nikupe kwa kifupi sana kwa nini tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Wilaya Nyamagana ni miongoni mwa wilaya za mkoa wa Mwanza zenye watoto wengi sana wa elimu ya sekondari. Tunakaribiwa kuwa watoto zaidi ya 50,000. Tulikuwa na upungufu wa madarasa zaidi ya 1,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kipindi hiki kifupi cha miaka miwili tumeweza kujenga madarasa ya sekondari zaidi ya 400 katika wilaya yetu ya Nyamagana. Mheshimiwa Rais alipoingia tu madarakani alituletea bilioni 1 tukajenga madarasa nukta tisa, tukajenga madarasa zaidi ya 200. Katuletea tena fedha zingine zaidi ya bilioni 3.9 tukaongezea mingine. Kwa miradi ya SEQUIP umetuletea fedha zaidi ya bilioni 1.4. Kwenye madarasa ya elimu msingi na sekondari kwa kipindi kifupi tumeweza kujenga madarasa 47 pamoja na matundu ya vyoo zaidi ya 60. Tumeweza kujenga mpaka vichomea taka. Tumeweza kupata shule mpya mbalimbali na hizi kama hizi tunazo mbili katika wilaya yetu ya Nyamagana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue nafasi hii kukushukuru sana wewe na bunge lako tukufu kwa namna ya kipekee ambavyo sisi Nyamagana mmeendelea kutupa kipaumbele na kutengea fedha kwa ajili ya maendeleo yetu. Shukrani za pekee umfikishie Mheshimiwa Rais wetu, Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa namna ambavyo anaendelea kuipigania Mwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninafurahi leo mmekuja kuangalia kazi ya mikono yenu. Napenda nikupe taarifa kwamba katika zile pesa mlizotupatia hizo bilioni 3.9, bilioni 1.9, kwa kuzingatia changamoto ya wilaya yetu ya ukosefu wa ardhi, Katika eneo letu, na watoto wanaendelea kuongezeka, na changamoto ya madarasa kwa wilaya yetu, elimu msingi peke yake tunakaribiwa kuwa na madarasa zaidi, changamoto zaidi 1700. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi Nyamagana tuliamua kwenda na ujenzi wa mfumo wa magorofa katika halmashauri yetu ya Nyamagana. Hivi leo ninavyozungumza, tunazo shule 13 katika halmashauri yetu ambazo ziko katika hatua tofauti tofauti. Siku ikikupendeza Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Naibu Waziri, mje mtuone hapa Nyamagana. Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Mwenyekiti, unavyotuona ni miamba, ardhi hakuna. Hata hapa tungepata fedha tusingejenga madarasa ya kawaida, lakini kwa sababu ni bajeti lazima tutumie hizi, tuliamua kutumia eneo lote hapa, ndio limekwisha. Lakini idadi ya watoto katika kata hii wanakadiria kuwa zaidi ya 10,000 katika shule hizi. Kwenye kata hii pia tumejenga shule ya sekondari katika eneo hili. Tunaendelea na hii mikakati kwa vyanzo vyetu vya ndani. Naomba nilete kilio chetu kwenu, kama ambavyo mmefanya kazi nzuri ya kutupa fedha kwa ajili ya kuongeza ujenzi wa madarasa msingi na sekondari. Ninaomba mtakapokaa bungeni mkitengeneza bajeti, angalieni mkoa wa Mwanza, angalieni wilaya ya Nyamagana kwa kutuongezea bajeti ili tuweze kujenga madarasa mengi ya kutosha, kwa sababu kimkoa bado tuna changamoto ya madarasa elimu msingi zaidi ya 18,000 katika wilaya zote 8 za mkoa wa Mwanza.